Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka watoto wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiwaambia Mungu anawapenda na anawazia mawazo mazuri. Praise God. Ningetaka tusome maandiko ya Mungu katika Zaburi. Zaburi 53 mlango ni wa kwanza. Ni mstari chache lakini mstari ina nguvu. Na hiyo mstari wakati mwingine tukipatwa na shida tunasema hakuna Mungu. Tukiona ni kama hatujajibiwa tunasema hakuna Mungu. Tayari neno la Mungu lasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. Kwa hivyo wakati unasema hakuna Mungu, we ni mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tubadilike, tuongojee Mungu anajibu kwa wakati wake. Tuongojee Mungu anakuja kwa masaa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Zaburi 53 mlango wa kwanza inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko, lakini anakuja kwa majira yake, anajibu kwa wakati wake. Kwa hivyo usikate tamaa, usichoke, usiseme hakuna Mungu. Mungu yuko na ni Mungu wa dunia nzima, ni Mungu wa kila mtu. Alituumba na kuumbwa, uko ni kwa sababu yake, unapumua ni kwa sababu yake, umeona asubuhi ya leo ni kwa sababu ya neema yake, sio kwa sababu ya neema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nguvu zako zimetumwa uwe jinsi ulivyo, ni Mungu. Kwa hivyo usiseme hakuna Mungu. Mungu yuko na Mungu hawezi kukujibu wakati wewe mwenyewe unataka. Mungu anasema kwamba mawazo yake sio kama mawazo yetu. Sisi tunafikiria anakuja leo, kumbe anakuja kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unafikiria unabarikiwa Januari, kumbe anakubariki Disemba. Mwingine anafikiria anabarikiwa Februari, kumbe anakuja Oktoba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akatuambia njia yake sio njia yetu. Ile njia tunadhania ndio anakuja, sio hiyo yenye anakuja. Na ndio maana neno lake linasema kwamba yeye sio mtu, yeye sio mwanadamu, yeye ni Mungu wa miungu zote. Yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Unapumua ni kwa sababu yake. Uko amekuumba kwa mfano wake. Mungu yuko. Mwache kusema Mungu hayuko, hati kwa sababu haujajibiwa, hati kwa sababu umetafuta ndoa, hati kwa sababu umetafuta watoto, hati kwa sababu unataka kibali umekosa kupata. Msubiri Mungu. Atakupa kwa wakati wake, atakupa kwa masaa yake. Usitajirie mawazo yako, mtajirie Mwenyezi Mungu. Usiseme hakuna Mungu. Mungu yuko na anatenda mambo makuu. Ni Mungu anayejibu kwa moto, ni Mungu anayesikiza maombi ya kila mtu. Kwa Mungu hakuna dustbin. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa uliamka saa 6 kuomba, kuna mwingine alikesha akiomba. Ni mgani atajibiwa kwa haraka? Ni yule ameamka saa 6 ama ni yule amelala akikesha? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana Mungu anajibu kwa wakati wake. Kama wewe hujajibiwa, wakati wako haujafika, wewe usichoke, usiseme hakuna Mungu. Mungu yuko, lakini anakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Usikate tamaa. Haijalishi ni ndoa unataka, haijalishi ni kibali ya kazi, haijalishi ni kibali ya huduma, haijalishi ni kibali ya business. Chochote unataka, zidi kuomba bila kukoma, zidi kutafuta uso wa Mungu, kama vile anavyosema, niiteni nami nitaitika, nibishieni na nyinyi nitawafungulia. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia akasema ya kwamba hata kabla hamjaniomba ninajua mahitaji yenu. Kwa hivyo Mungu anajua mahitaji yako, anajua ni nini unataka. Wewe zidi kumkumbusha, zidi kuomba, usikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Isije ikafika ukasema hamna Mungu. Tayari neno la Mungu lasema mwenye amesema hakuna Mungu, yeye ni mpumbavu. Usikuwe mpumbavu. Wewe msubiri Mungu, mtafute usiku na mchana, mtafute kila wakati, na usimtafute wakati wa shida, usimtafute wakati wa magonjwa, hata wakati uko na afya ya mwili, wewe zidi kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu yuko na anatenda mambo makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote unataka, hata kama haujapata, usiseme hakuna Mungu, nimemtafuta sijamuona. Hapana, anakuja kwa wakati wake. Kama bado hajakuja, jua wakati wako haujafika, masaa yake bado haijafika. Bwana Yesu apewe sifa. Anabariki kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hachagui, anajibu kila mtu. Kwa hivyo usikate tamaa, usikuwe mpumbavu, usihukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Usione ni kama Mungu hayuko. Mungu Yuko na anajibu kwa wakati wake. Kwa hivyo zidi kutafuta uso wa Mungu, zidi kumuomba, usiwahi sema hakuna Mungu. Mungu yuko. Kweli unapumua na nini? Ni nani alikuumba? Alikujua hata kabla bwana yako hajakujua. Alikujua hata kabla wazazi wako hawajakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Alikubariki ukiwa katika tumbo ya mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msubiri yeye kwa wakati wake, ni wakati wa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa na usione ni kama Mungu hayuko. Mungu yuko. Unaishi ni kwa sababu ya nani? Bwana Yesu apewe sifa. Unaishi ni kwa sababu ya Mungu. Alikuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo tusiseme hakuna Mungu. Mungu yuko na anakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo zidi kutafuta uso wa Mungu, usichoke. Usikate tamaa. Wewe zidi kumtafuta na utampata, na atakuja kwa wakati wake. Wewe unaweza fikiria na kujibu leo, hapana. Mungu anajibu wakati yeye mwenyewe anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Na anabariki wakati yeye anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ngojea baraka. Chochote unachotaka Mungu anajua. Anajua mawazo yako. Na ndio maana anasema hata kabla hamjaniomba nimewajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Neneni na mimi nitasikia. Kwa hivyo zidi kuomba, zidi kunena, zidi kumwambia, lakini atakujibu kwa wakati wake. Kwa hivyo Mungu abariki. Tusikuwe wapumbavu. Wacheni tukue watu wenye hekima, watu wenye subira. Tusiseme hamna Mungu. Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko, na Mungu yuko kila mahali. Mahali popote uko, uko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu anawapenda tena sana. God bless you all.